Hivi wewe alikuwa amenisimamisha hapa njiani na si nishakukataa wewe? Mwangalia alivyokomaa mwili mpaka akili. Mtaa mzima hakuna ulomwacha. Na basi bora ningekuwa hata wanakukubali. Kila mtu anamtongoza anakukata. Hivi ujiongeze wewe. Kusoma ujita picha uone. Naomba usinipoteze muda wangu. Mimi sio type yako, tafuta size yako. Umenielewa eh? Pumbavu mkubwa wewe.
Mi yatima.
Yatima wa nyoko.
Ile nguo niliyokutumia jana nimeiagiza. Yaani fanya kama unaniona nakwambia itakavyokuja kukaa kwenye huu mwili na ninavyojiamini. Si unajua nguo zinavyonipendeza, wewe mwenyewe unanielewa, sinaga show mbovu. Leo inaletwa hiyo nguo.
Nguo zikupendeze wapi bwana wewe?
Hebu subiri.
Mambo vipi? Cheusi Manga aka sura mbovu mwenzangu, mbaya mwenzangu. Maana kila anayetongoza hola hola. Nije tu kujaribu bahati, bora nikuchukue wewe tukokotane, maisha yaendelee. Maana nikiendelea kukaza kutaka wanawake wazuri nitakuwa sipati na uzee unanikutia hapa hapa. Bora wewe mbovu mbovu na mimi mbovu mbovu.
Afu ukome kwanza.
Hivi una akili sasa wewe? Hivi unaona mimi na wewe tunaendana?
Hivi mimi wa hadhi yako? Wewe unaona kabisa mimi tunaendana mimi na wewe?
Ha.
Mimi wa level zingine. Siwezi kutoka na mizoga kama wewe. Unanielewa vizuri? Yaani mimi, kwanza hata marafiki zangu maskini sitajitia aibu, mimi nitajidhalilisha kwa watu. Hivi mzoga kama wewe nakupeleka wapi? Alafu kwa unaniambia mimi sura mbaya ukome, uishie leo. Mimi na wewe tofauti. Kwanza hapa nilivyosimama na wewe unanifunikia nyota yangu. Hiki kiwingu chako sitaki. Sasa unaweza ukatembea.
Yaani hadi wewe unanikataa mimi? Kwa kweli nikaoge maji ya bahari. Cheusi fi.
Sure.
Mimi?
Njoo mtoto mzuri.
Alafu bro, unajua mwanaume mwenzio kumuita kidesign hiyo inakuwa kama jao fulani. Wewe ungeita wewe mwamba. Njoo hapa.
Nini sasa? Nini sasa mtoto mzuri eh? Yaani Mungu ukinikubali, kia Mungu nakuoa.
Kumbe wewe Bahasha, kumbe unatoka Mombasa. Mama!
Oa mtoto mzuri.
Nyoko.
Oa baby.
Wapi mguu mnaenda wapi mguu?
Mimi hapa nilikuwa naelekea nyumbani hapa. Maana kwenye mizunguko zunguko nazunguka najikuta mpaka nachoka ndugu yangu.
Mbona una kama una mawazo?
Ndugu yangu bwana, mimi nina matatizo. Matatizo yangu makubwa mimi ni kwamba bwana, kila demu nikimfuata nikiwa natongoza ananikataa.
Unaenda kwa fujo?
Sio kwa fujo, naenda taratibu kama mtu wa heshima muda mwingine, lakini kila demu mzuri namfuata ananikataa. Juzi nikaenda kwa huyu nani, huyu Kimu.
Ehe.
Huyu Kimu na ubaya wake wote, lakini huwezi amini amenikataa.
Kile chungu kimegoma.
Amenikataa.
Baba umemcheka marehemu.
Na kibaya kinachoniumiza zaidi ni kwamba sijui niseme kwa sauti, sijui niseme taratibu.
Wewe sema tu, hamna watu, hamna watu.
Wewe unaweza kuficha siri wewe?
Mimi kifua changu kiko wazi, wewe kile kitakaa pembeni kwenye kwapa, nitatunza siri yako kwa pani. Kifua huku pande kote kiko wazi. Nitaitunza huku. Ehe.
Mimi natongozwa na wanaume wenzangu. Yaani hapa yenyewe napoongea na wewe nimepita tu hapo nimetoka kutongozwa. Yaani hata sielewi na nini. Yaani midume wenzangu eti natongoza. Kwani muone mimi unanionaje nikiangalia?
Yaani unaitwa kabisa Klamu. Mwe.
Klamu. Njoo mara moja. Au tena mwingine anijua nasikia. Au yani ah?
Kabisa. Unageuka.
Sasa muda mwingine mimi nakuwa si unajua ile yani wewe napenda nini?
Unapenda au?
Yaani anakuwa anakuita tu.
Bahati mbaya.
Sasa unajua pengine mwana kakosea pengine yani.
Mwanangu yo nuksi. Nuksi, ulimcheka marehemu. Hiyo ni nuksi, nenda kwa mganga.
Na kwa nikienda kwa mganga nakuwa sina nili tena, anitongoze wanaume zangu, nikitongoza demu yote ananikubali.
Kabisa kabisa.
Hapo umeongea.
Enda kwa mganga.
Hapo umeongea kaka. Kwa hapa mchakato ni kwenda kwa mganga tu.
Ni kwa mganga, tafuta mganga.
Baba.
Anakubinua kabisa vizuri. Yaani anakutibu.
Okay. Ngoja baba nikalifanyia kazi hilo.
Sawa.
Poa.
Clam. I love you.
Yaani kuna klamu mwanamke amepita hapa au
Yaani ulivyogeuka si nimekupenda vipi? Nimetokea tu kukupenda, nimekuelewa. I love you.
wewe tena umetaka kunipenda mimi?
Wewe achana na bwana, nikubaliwa.
Hey! Koma.
Allah! Allah!
Nani? Odi odi.
Karibu, karibu ndugu yangu.
Odi mpaka huku tena.
Karibu kijana.
Mganga bwana, mimi nimekuja hapa nina shida, sijui nina tatizo, na shida yangu kubwa mimi ni kwamba kila mwanamke nayemfuata kumtongoza huwa wananikataa, haijalishi awe mzuri awe mbaya. Sijajua shida ni nini, na kibaya zaidi sasa wananitongoza wanaume wenzangu, na mimi sio kwamba nipunga, nilijali mimi unavyoona, nilijali kabisa, nakamia vizuri tu mchezo, lakini natongoza na wanaume wenzangu. Sasa sijui wao wanavyoniona wananionaje onaje. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa unifanyie mchakato nipate dawa ili mradi hayo manuksi nuksi yaniishi.
Ni kweli kijana unachosema, ila kusema ukweli, ni mwenyewe nilivyokuona tu moyo wangu umetokea kukupenda ghafla. Mbwa wewe, yaani nahitaji nikupende, nikuoe, tujenge familia. Pumbavu zako.
Kumbe wewe Bahasha, kumbe unatoka Mombasa. Mama!